Kwani jana uliuza ndizi kiasi gani?
Hapo bwana, mimi jana nimeuza hapa ndizi 250.
Ah, muda ule mimi nilivyoondoka, nilivyoenda kula.
Ndio.
Karibu ndizi jamani. Muda ule mimi nilivyoondoka uliuza ngapi?
Nimeuza mafungu matatu 250.
Unajua nakuta ndizi zimepungua sana, alafu hela yenyewe sijaiona. Mdogo wangu ushaanza kuhonga nini wewe? Usije ukawa umehonga, maana naona ndizi zimeuzika, hela yenyewe siioni.
Sijaomba asante.
Karibu ndizi dada. Eh. Ah, ila leo sijui ndo kwa sababu weekend naona biashara kidogo. Karibu ndizi kaka.
Asante,
Ah, fresh, mambo vipi?
tunaongea
Ndizi 100 hapa, 200 hapa, 250.
kuongea
Shoga yangu ndio hivyo. Wengi sana. Sasa naenda nyumbani au sio? Yeah, tuondoke. Ndio wewe au? Juma, siamini. Juma, siamini kwa kweli, hadi natetemeka.
Ndio mimi, vipi huko?
Nipo. Juma.
Shogangu, kimekukuta nini?
Juma, ndio wewe kweli?
Yeah.
Wewe kimekukuta nini? Nani huyu? Mbona kumbatiana na huyu mzee?
Bana.
Shogangu, hata una haja ya kukumbatiana na huyu mchafu. Wewe sasa unampeleka nani? Unampeleka wapi? Kwa nini sasa huyu?
Dada, dada, unanijua mimi?
Vipi?
Eh? Mimi unanijua? Sikiliza.
Shogangu, hata
Sikiliza nikwambie. Ah, usifike tu na kuanza kufikia mambo yasiyokuhusu na kuwatoa watu akili bila kuuliza. Sawa? Siku nyingine ili ukitaka ujue jambo, hebu jaribu basi hata kuuliza kwanza. Sio, unanielewa? Hebu pita kule.
Baby bwana, achana naye.
Rafiki yako.
Eh, rafiki yangu naishi naye. Niko naishi naye huko kwa dada.
Sawa.
Juma, unaishi wapi kwani?
Nikisema ninapoishi nitakudanganya kwa sasa hivi. Unajua kuna situation fulani nilipitia hivi katikati, wazazi walipofariki na maisha yangu yakabadilika kabisa, kwa sababu ndugu aliingilia wakagombania mali, kwa hiyo nikabaki tu kama nilivyo. Ndio maana sasa hivi nipo nafanya biashara hapa, maisha yanaenda, lakini namshukuru Mungu nimeshazoea. Kwa hiyo ndio hivyo, huyo mtu wenyewe alionisaidia hapo kwake, ambapo ndio huyo naishi naye kwa sasa hivi, muda mwingine anakuja na mtu wake, kwa hiyo nalazimika kama akija na mtu wake, basi mimi natoka nalala nje.
Basi mimi nilikuwa naomba tu unisaidie au nikusaidie.
Unisaidie mimi?
Eh, kama hutojali tu tukaishi kule, kwa sababu yule shoga yangu anaondoka muda sio mrefu.
Mbona kama mtihani sana. Kwani wewe uishi na mtu hapo unapoishi wewe?
Hapana, siishi na mtu, naishi peke yangu, ila tu yule alikuja kunitembelea ndio maana.
Sasa nikaja tena hapo nakusababisha na wewe matatizo unajua.
Au uniamini?
Mimi
Sawa basi, mimi naomba tuondoke nyumbani.
kama unanithibitisha kuwa unaishi mwenyewe na hakuna shida yoyote, sawa, mimi niko tena hata sasa hivi.
Siishi na mtu, naomba tuende nyumbani.
Haina shida, tunaweza tukaenda. Basi sawa, twende. Oh, dogo. Mimi naondoka, nenda hivi mara moja narudi. Usifanye kama jana bwana. Sasa nakuja hapo hamna kitu afu na hela hamna. Wewe.